Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyosema dada yangu ushuhuda wa kwanza pale, madhabahu hii sio ya Wakristo tupu, bali na hata Waislamu tumo. Tumehangaika sana tena sana sana, madhabahu nyingi tumeenda, madhabahu nyingi tumeenda, sijawahi kufanikiwa kama nilivyofanikiwa hapa kabisa.
Yes. Kabisa.
Baba, nimekuja Ijumaa pamoja na Mayasa yule, mimi natokea Pugu.
Wow.
Tumetembea madhabahu nyingi baba. Baba nasema asante.
Wow.
Mungu azidi kukuweka zaidi ya hapo alipokuwa amekupangia, yaani uendelee kusaidia na wengine.
Wow.
Sina cha kukulipa baba yangu, sina cha kukulipa baba yangu. Na hapa nimeongozana na baadhi ya ndugu zangu nao hapa,
Ndugu zangu waliokuja naye na mkono. Wow. Wewe nilikuona kwa picha. Ni wewe. Ni huyu. Simama njoo. Utabirie kwenye picha. Wamekwambia nilichosema niko sahihi au ni uongo? Kweli kabisa. Ongeza makofi kwa Yesu. Unakaa
Nakaa Vikindu.
Vikindu, unapita Mbagala kule Vikindu. Wow. Simama tu.
na dadangu mwingine
Yupi mbele yake mwingine?
hizo waganga ndio usiseme chale mwili mzima. Yaani mimi sina cha kuongea. Baba, nimehangaika kutafuta kazi, na bahati nzuri nipita kazi sehemu kampuni mbalimbali mimi, lakini nikawa na bosi wangu wa muda mrefu, nikawa nikimpigia simu ile bosi ananikatia simu, nikituma message ajibu. Lakini cha kushangaza nilipotoka hapa Ijumaa, jana Jumamosi saa 4:22 bosi akanipigia simu yeye mwenyewe, nilikuwa nafanya usafi ndani, akaniambia uko bize? Nikamwambia hapana bosi, siko bize. Hapo ndani ya mwaka na
Mwaka na.
promise zeni hakuna kitu. Akaniambia sasa mimi nimeona kwa sababu kampuni yangu iko Bagamoyo ni mbali sana na wewe unaishi Pugu, nakupa kazi kama nitumie saizi ya uniform zako. Mimi nikaandika pale nikamtumia. Nilipomtumia nikampigia akawa apokee, nikamtuma nikamwambia bosi, nimeshakutumia saizi zangu za sare. Akaniambia basi nimeshawa nishaiona, subiri kwanza wiki ijayo nitakutafuta wapi nikukute nikukabidhi uniform, ila nakupa area kuanzia Chanika. Akaniuliza kwa sababu mimi ni mtu wa marketing na sales. Akaniambia Bagamoyo ni mbali, kuja kutoka Pugu kwenda Bagamoyo ni mbali, nilikuwa nataka nikupe gari ili uuze, lakini sasa naona huku ni mbali, nitakutesa sana, utakuwa unaamka muda mbaya. Kwa hiyo nitakuwa nakupa ufanye marketing huko, soko likishapatikana unanipigia simu mimi naleta mzigo wapi sehemu ambayo umepata. Kwa hiyo baba, nilikuwa naomba, yani katika hii biashara naanza na huyu bosi wangu, nataka nikauze na akaniajiri kwenye ile kampuni na gari ile aliyosema kwamba anataka kunipa akanipe kweli baba, na nikakubalike.
Mimi maake umeacha pale mwaka na,
Na baba.
lakini baada ya kuja hapa Ijumaa, kesho yake Jumamosi umepata kazi asubuhi saa 4 tena na dakika 22 ameshika na dakika.
Ndio baba, ndio. Baba. Ndio.
Na mimi nikiwa nimesimama kwa madhabahu hii ninasema Jumapili inayokuja utakuja unaendesha gari yako, atakuwa amekukabidhi kwa mamlaka ya jina hilo. Mikono nilisema ya tatu, iwe hivyo tena tatu. Hapa hatuna Mungu usubiri miaka 10, hapa ni papo kwa papo, na ninatabiri iwe hivyo. Piga magoti, piga magoti, piga magoti, italindwa. Hiyo kazi itakuwa mlango wa kwenda mbali. Hiyo kazi itakuwa mlango wa kufanikiwa. Kuanzia leo ushuhuda wako imekuja. Pokea neema juu yako, pokea neema juu ya maisha yako, na ukashuhudie Mungu aliye mwaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Piga kelele, sema amen. Niliwaambia nilipokuwa mambo haya, mimi nianze kuuza muujiza. Kama Mungu hajafanya, tunamwabudu, tunaondoka. Tuko pamoja? Kama Mungu hajatenda, tunamwabudu, tunaondoka. Hapa tutengeneze muujiza. Hapa tunaye Mungu wa kweli aliye hai, anayeweza kutenda. Si maisha yetu ni ya maombi. Siwezi kukaa milimani nimtafute Mungu alafu asitende. Siwezi kukaa kwenye maombi nimtafute Mungu alafu asitende. Na ninatabiri kwa jina la Yesu, hata wewe uliye mahali hapa, muujiza wako iachiliwe, muujiza wako iachiliwe, muujiza wako iachiliwe, muujiza wako iachiliwe, muujiza ukaachiliwe. Sema mara tatu, amen. Tena, tena.
Awabariki, baadaye mtaniona na nitaongea na wewe pia. Ndio, mpamalizie.
Mimi nasema watumishi mliokuwa mahali hapa, huyu baba aigizi.
Ehe. Ehe.
Mimi simjui wala yeye hanijui. Mimi nimemsikia kwenye redio 96.5 Na nukta moja, na niliandika tu message.
Nukta moja. Ehe. Ehe.
Akaniambia, akanielekeza jinsi ya kufika huku.
Ehe.
Kweli nikatoka Pugu nikashuka hapo Gongo la Mboto, ni bahati nzuri nikakuta bajaji pale, wananiambia sijui unaenda kwa Mbwela sijui wapi, nikamwambia hapana. Wao wanamuita PK.
Ehe.
Nikamwambia naenda kwa nabii mmoja huko, akasema PK, wakanishusha hapo.
Ehe. Ehe.
Waliponishusha hapo akaniambia fuata hiyo barabara, mimi nikamfuata vile vibao. Ndio nimefika hapa.
Ehe.
Huyu aeti. Bali kuna nini madhabahu zinaeti. Lakini kwa huyu baba saluti kwake jamani. Sikutegemea. Mimi sio wa kupangwa au wa mchongo. Mimi sio wa mchongo na huyu baba anasaidia tena sana. Fuateni hii madhabahu. Mimi sitaacha kukanyaga hapa, labda niwe naumwa au labda niwe nimesafiri, lakini hii madhabahu ndio itakuwa ya.
Amen. Amen. Wow.